Uwi.
Mina ukawasalimia sasa kina Tawa na Subaru.
Hapa kwa juu kwa moyo hapa kuna kuangua.
Bwana, kwenye mashine anaitwa DJ Ahmed Ally, one of the best. Nilishawaambia hakuna timu yoyote duniani wana msemaji multi talented. Kweli sio kweli? My brother Ahmed Ally, kwa heshima na taadhima na kukaribisha kwenye hadhira yako. Wana Simba wako hapa, karibu sana.
Wana Simba, sijasikia, sijasikia, sijasikia. Wana Simba, twende ya mwisho yenye ujazo kweli kweli. Wana Simba, ubaya ubaya. Asanteni sana kwa kuja, asanteni kwa kushiriki nasi, asanteni kwa kuadhimisha siku ya Simba, Simba Day. Mambo yasiwe mengi, jukumu ambalo mmenipa wana Simba ni kuwatambulisha wachezaji wa Simba ambao wanakwenda kutuwakilisha msimu wa mwaka 2026 2027. Hiyo ndiyo kazi ambayo mmenituma hapa hii leo, nami bila hiana, kwa jina la Mwenyezi Mungu nakwenda kuianza kazi hiyo moja kwa moja. Na safari hii kwa mara ya kwanza tunapata nafasi ya kuwatambulisha na kuwatambua kwa kazi kubwa ya kupeperusha vema bendera ya mnyama wakitokea upande wa Simba Queens, na si wengine ni mabingwa wa ligi kuu ya wanawake 24 25. Mabibi na mabwana, niruhusuni niwakaribishe benchi la ufundi la Simba Queens likiongozwa na mshambuliaji wetu wa zamani ambaye kwa sasa ndiyo kocha mkuu wa timu hiyo, si mwingine ni Musa Hassan Mgosi. Ni Musa Hassan Mgosi pamoja na benchi lake lote la ufundi. Karibuni uwanjani. Ndiyo benchi la ufundi la Simba Queens ambao wametupa ubingwa kwa mwaka uliopita, msimu uliopita wa 2025 2026. Nataka kusikia makofi mengi kweli kweli kwa benchi la ufundi likiongozwa na Musa Hassan Mgosi. Tumemlea wenyewe Musa Mgosi, tumemsomesha wenyewe Musa Mgosi, ametufungia magoli mengi nyakati zake Musa Mgosi, na sasa tumemkabidhi jukumu la kuwalea Simba Queens, na kazi hiyo anaifanya vema kweli kweli. Na Simba Queens ndiyo timu bora ya kike Afrika Mashariki na Kati, ikiwa imewahi kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake. Hakuna timu nyingine yoyote. Wengine waliojaribu waliishia makundi na wengine hawajawahi kufika kabisa level za Simba Queens. Makofi mengi kwa Simba Queens. Baada ya benchi la ufundi, sasa ni muda wa wachezaji wanaotupa heshima, wanaoitetea vema brandi ya Simba, wanaotufanya tutambe hapa mjini. Simba Queens, wachezaji wote wa Simba Queens wakiongoza na nahodha wao Vivian Corazon, tunawaomba katikati ya uwanja kwa heshima na taadhima, kwa kazi bora, kwa kazi nzuri, kwa heshima ambayo mmekuwa mkitupatia nyakati zote. Karibuni, karibuni sana, chini ya ulezi, chini Ya uangalizi wa mlezi wao Bi Fatma Dewji amefanya kazi kubwa kweli kweli kuifikisha Simba Queens hapo ilipofika. Nataka makofi mengi. Hongereni sana Simba Queens. Na sasa timu yetu inajiandaa kwenda kushiriki michuano ya CECAFA. Bingwa wa CECAFA anakwenda kushiriki ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo kwa pamoja tuwaombee dua dada zetu Queens wakachukua ubingwa wa CECAFA, na baada hapo waende kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Na mwaka huu tunautaka ubingwa wa Afrika. Vivian Corazon, waambie wenzio mwaka huu tunautaka ubingwa wa Afrika. Feti Densa, waambie wenzio mwaka huu tunataka ubingwa wa Afrika. Doto Evarist, wakumbushe wenzio mwaka huu tunataka ubingwa wa Afrika. Asanteni sana dada zetu, Mungu awabariki, awape nguvu, mkatupeperushe Simba Sports Club, taifa kubwa. Asanteni sana. Baada ya Simba Queens, sasa tunakwenda kwenye Simba ya wakubwa, kwa maana ya Simba Senior Team. Natumai mko tayari na tayari mko tayari kusikia kikosi chenu. Basi moja kwa moja tuanze na mlinda mlango chipukizi, mtoto wetu wenyewe, tumemlea wenyewe kutoka timu ya vijana, tumempatia makuzi yote, tunamwandaa kuja kuwa Steven Nemes wa baadaye, tunamwandaa kuja kuwa Mambo Sasa wa baadaye, tunamwandaa kuja kuwa Juma Kaseja wa baadaye, tunaandaa goli kipa bora wa Tanzania wa baadaye, tunaandaa Tanzania One wa baadaye. Alexander Erasto mdogo wangu, toka watu wakuone Nyanda, kutoka timu ya vijana, na msimu uliopita umepanda timu ya wakubwa na unaendelea kukua na kuimarika kweli kweli.
Yo, Medio, Eno, Captain Tundaman. Watch.
Tuanze na technical bench. Tuanze na benchi la ufundi likiongozwa na Steven Barker, mwana mapinduzi halisi, kocha bora wa msimu uliopita, kocha bora ambaye amefanya makubwa ndani ya ligi ya Tanzania. Hatusubiri tuzo zao, tayari tumeshamsimika yeye ndiyo kocha bora wa Tanzania. Amefanya makubwa, amefanya balaa zito, ameturejeshea heshima yetu, ametupa ubingwa wa kombe la Muungano, ubingwa wa kombe la CRDB, amemfunga mpinzani wetu mara mbili mtawalia, ni kutoka Afrika Kusini, Steven Barker na jopo lake la wataalamu, yuko Selemani Matola, yuko Hamisi Kimweri, wako wengi, yuko meneja Patrick Roimam, yuko Abasi Vasco da Gama, yuko kocha Javi, wamekamilika, wametimia kweli kweli. Yuko Dr. Kagabo, wako wataalamu kutoka pande zote za Afrika kwa ajili ya kuinoa Simba yetu, kuifanya Simba yetu kuwa tishio, kuwa imara, kuwa bora. Nakumbuka mwaka jana alikuja katikati, mwaka huu tunaanza naye kuanzia bismillah. Tunategemea na tunaamini Atafanya makubwa kweli kweli, na kila mmoja atashangaa maajabu ya Steven Barker na wataalamu wake. Nataka makofi ya kutosha kwa Steven Barker.
All over the world, lift up your voice. Do you know who you are? Shout it loud, declare it. Believers anthem. Come on, let's go. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation.
Usishangae kuwaona wengi namna hiyo, kila mmoja ana kazi yake hapo. Ndio team professional na timu kubwa inavyokuwa kwenye benchi la ufundi, na hao ni wachache, tunaendelea kuongeza kila mwaka. Na sasa ni muda wa wachezaji, na tunaanza na mtoto wetu wenyewe, mlinda mlango wetu mwenyewe, tunamlea, tunaendelea kumkuza Erasto mdogo wetu toka wanasimba wa kuone. Muda wako utafika, Tanzania utaikamata, Tanzania utaishika. Kwa sasa endelea kukua na kukomaa, wewe ni bora wa baadaye, wewe ni bora wa baadaye, wewe ni hatari mdogo wangu, wewe unajua, alafu unajua tena, muda utaongea. Tunzeni hii risiti, huyu ni mtoto wetu
Yo, Medi yo, hello, Captain to the man. Wa TRP, chukue dogo hiyo, piga chorus dogo achane, unajua right?
Anajua ndo maana tumemchukua, hakuna sejua kama dogo anajua, anajua ndo maana tumemchukua, hakuna sejua kama dogo anajua. Dogo janja toka TRP, mtoto mwenye bidii na kipaji tunamkubali sema. Dogo janja toka TRP, mtoto mwenye bidii na kipaji tunamkubali sema.
kutoka Tanga, Tanzania, kutoka Tanga, Tanzania, mlinda mlango bora kutoka Tanga, Tanzania. Naomba mumlete Abel Hussein, Abel Hussein, Abel Hussein, moja kati ya vipaji maridhawa, kipaji bora, kipaji kikubwa, mchezaji mkubwa. Tukiwa naye hatuna mashaka, hatuna wasiwasi, hatuna uoga. Muda wowote Hussein Abel anatulinda, muda wowote Hussein Abel anatuokoa ndani ya Simba msimu wake wa pili, na anaendelea kufanya vizuri.
Jamani, mimi naipenda Simba yangu, raha yangu mie. Oh wanangu, mimi naipenda Simba yangu, raha yangu mie.
Alianza vizuri msimu uliopita, akafanya kazi nzuri, akafanya balaa kubwa, akatupeleka hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika akiwa kwenye kiwango bora kweli kweli, akiwa ndiyo tegemeo kwa Simba Sports na tegemeo kwa timu ya taifa Tanzania na tegemeo kwa timu ya taifa Zanzibari, lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu yakamweka nje kwa nusu msimu. Si mwingine ni Yakube Ali Suleiman, lakini sasa ameanza kuimarika, anarudi gundili mtoto wetu. Karibu tena Yakubu Suleiman, Simba inakusubiri, Tanzania inakusubiri. Utapona na utarejea kwenye milingoti yako yote miwili, AFCON Inakusubiri wewe upone urejee kazini. Huyo ndio mlinda mlango wetu namba 1 msimu uliopita, na msimu huu anaendeleza ubora wake ule ule. Alikuja dirisha dogo la usajili, amepata clean sheet 16 msimu uliopita. Si mwingine kutoka Niger, taifa dogo lenye watu wa mpira, Mamadu Kasali Tanja. Mamadu Kasali Tanja ataendelea kutuweka salama kupitia mikono yake miwili msimu huu. Ataendelea kuwa bora msimu huu na ataendelea kuibeba Simba mabegani mwake mpaka tufikie malengo tuliyojiwekea. Kambini, mtoto huyu wanamuita Jose Luis Miquissone, wengine wanamuita King Kibadeni, mimi namuita Bashiru Kibaila, mtoto mdogo tunamlea bado tunamkuza, na sasa amepanda timu ya wakubwa tayari kuja kushindana kwenye timu ya wakubwa. Bashiru mdogo wangu, toka wanasimba wakuone, toka wanasimba wakuone. Kipaji maridhawa, mtoto mdogo, akili kubwa, akili ya mpira, amezaliwa kucheza mpira tu, tena kucheza Simba Sports Club. Huyo ndiyo blazameni wa timu yetu, bitozi wa timu yetu, mchezaji anayejipenda kuliko wote, mchezaji msafi kuliko wote, mchezaji ambaye ni mtanashati, mchezaji ambaye ananata kweli kweli na mpira anajua haswa haswa. Ni mtoto wetu wenyewe, tumemlea wenyewe, tukampeleka sehemu nyingine kwenda kupata uzoefu, na baada ya kukwiva tukamrejesha msimu juzi, na msimu uliopita amezima kweli kweli. Mbavu ya kulia, mbavu ya maana, mbavu ya kujitosheleza, David Kameta Duchu. Simba tumepata bahati kuwa na mabeki bora wakati siendi zamani sana na kuja enzi za katikati hapo za kina Boniface Pawassa, za kina Nyumba, si mwingine. Safari hii msimu uliopita tumempata mtoto mdogo mwenye sifa za watu hawa, mtoto mdogo anayefanana na George Masatu, mtoto mdogo mwenye uwezo mkubwa, mwenye umbile kubwa, kutoka kanda maalum, Vedastus Masinde, Vedastus Masinde, Vedastus Masinde, Vedastus Masinde.
One of them bounce tracks. Professor Jizz on this one. You know we do. My nigga Digital, 41 Records.
Kindergarten mpaka chuo kikuu, downtown kwa machizi na masista tu, mikono juu. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Magharibi mpaka nyanda za juu, kanda ya ziwa, kaskazini mpaka east, zoo, I'm coming through. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi?
Tumemtoa kwao, tumemtoa hapo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, tukamwambia wewe, kwa uwezo wako, kwa ubora wako, njoo mjini Simba Sports Club, njoo ushindane kimataifa, njoo utangazike duniani, njoo uoneshe kipaji ulichokuwa nacho, njoo ucheze mpira, njoo ukae namba 2 huku, njoo ushindane na wanaojua, njoo Nathaniel Chilambo, njoo Nathaniel Chilambo, njoo Simba Sports Chilambo. Ametua namba 2 mwingine huyo, namba 2 ya maana kweli kweli, anapanda, anashuka, anamwaga, anateleza, ana hatari huyo.
Amezaliwa siku moja na Simba Sports Club. Bahati iliyoje! Tarehe 8 ya mwezi wa 8, wakati Simba tunatimiza miaka 90 hapa duniani, na yeye ndiyo siku anazaliwa. Huyu ni mwana Simba haswa haswa. Nataka wote kwa pamoja, kabla ya kumtaja jina, DJ tumkaribishe kwa wimbo wa birthday, mtoto wa Simba huyu. Mbavu ya kushoto hiyo, mbavu ya kushoto hiyo, Anthony Mligo, kijana wetu huyo, amezaliwa siku moja na timu yetu ya Simba Sports Club. Wewe una baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba, beki ya kati katili kweli kweli. Huyu ndo yule sicheki na wowote, akikaa hakuna anayekatiza mbele yake, hakuna anayepita mbele yake. Bonge la baba, bonge la jitu, liko serious na kazi kweli kweli. Tumemtoa Afrika ya mbali huko. Ismail, Ismail, Ismail Ture, Ismail Ture, karibu baba.
Oya,
Mwaka jana umetuvisha nguo, mwaka huu endeleza moto.
kama nimetoka mie. Oya wanangu wa kingi. Oya kuni kingi. Oya tuko gengi. Oya wanangu wa gengi. Paka kazi kwenyewe. We Mushizo utawaua. Oya, oya, oya we. Takuonga figo nikupe na moyo. Mimi na wivu wejifunze uchoyo. Nyuma nilikotoka nilikuwa loyo. Yalonikuta mengi nimekoma. Oya noma, mapenzi noma. Oya noma yalinipaka homa. Ni muda wa kuenjoy sasa. Huko nyuma yalininyanyasa. Tumefungua mpya kurasa. Tuzae na watoto weso sasa. Oya.
Huyo Ismail Ture ndo ameifanya timu moja hapa iwafukuze washambuliaji wake wote wawili kwa sababu yake. Akikaa yeye kulinda, utaweza kumwona mshambuliaji wako hajui, lakini sio kama hajui, ni baba anafanya kazi yake. Huyo Ismail Ture amekuja msimu uliopita katikati ya msimu, dirisha dogo, lakini maajabu ambayo ameyafanya kila mmoja anahadithia. Namleta kijana kutoka kaskazini mwa Tanzania. Msimu uliopita alianza vizuri kweli kweli, akatupeleka mpaka hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini kwa bahati mbaya akaumia, ndoto yake ikasimama, akakaa nje ya uwanja kwa muda wa msimu mzima, lakini Mungu amemjalia na sasa anarejea tena kiwanjani. Mlete Nangu, mlete Nangu, mlete Nangu, mlete Wilson Nangu, mlete Wilson Nangu, mlete Nangu. Karibu tena, karibu sana Wilson Nangu. Naomba watu wote tusimame. Huu unayemtambulisha na heshima kubwa kweli kweli. Wote tulifuatilia michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Dogo alizima senta beki pale katikati, akafanya maajabu makubwa kweli kweli, akaipeleka Tanzania kwenye fainali ya AFCON chini ya umri wa miaka 20. Mtoto wetu huyu tumemfundisha kila kitu wenyewe, na sasa ni tegemeo ndani ya Simba na tegemeo ndani ya taifa la Tanzania. Hussein Mbegu anacheza namba 5, anacheza namba 4, anacheza namba 6. Ni katili kweli kweli, ni mtoto mdogo mwenye maajabu mazito kweli kweli. Hussein Mbegu wetu huyo. Mtu mwingine wa maana anarejea ndani ya timu yetu msimu huu. Msimu uliopita tulipata huduma yake kiduchu tu, akapata majeraha, tukaendelea kuwa naye, tukaendelea kumuuguza, tukaendelea kumtunza, na sasa Ameanza kupata pata nafuu na muda si mrefu atarejea, kutokana na kipaji chake, kutokana na ubora wake. Na Tanzania wachezaji wazuri kama yeye hawatokei mara kwa mara, hawazaliwi mara kwa mara. Tukasema tutamuuguza hata miaka 10, hatutamwacha, kwa sababu kumpata kama yeye inachukua muda mrefu kweli kweli. Tumebaki naye na msimu huu anaweza akarejea tena uwanjani. Naomba umlete Abdulrazak, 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 Abdulrazak Hamza.
Yeah. Fumu. Yeah. Bicho usikanyage waya wewe. Ukisikia shangwe zinapigwa kwa wingi, ujue wanaume ndo tunaingia. Tupate sisi ukiona tunasonga mbele, unachotakiwa kufanya pisha njia. Ukisikia shangwe zinapigwa.
Nataka kila mmoja ampigie makofi binadamu anayeitwa Crescentius Magori. Nataka makofi, alafu nitawaambia kwa nini makofi hayatoshi. Nataka makofi ya kweli, nataka makofi ya nguvu, nataka makofi ya maana, makofi kwa Crescentius Magori. Nitawaambia kwa nini. Dirisha dogo la usajili msimu uliopita ni yeye peke yake katika wengi walioamini katika ubora wa Nickson Kibabage. Wakati anakuja na wazo la kumsajili Nickson Kibabage, kila mtu aligwaya, kila mtu alikuwa na mashaka, kila mtu alikuwa na hofu, lakini Crescentius Magori General akasema huyu anaweza, huyu anaweza, atatusaidia, atatuvusha nguo. Akapambana na akaja, na kila mtu alimeza, lakini hii leo kila mtu anameza mate yake. Nickson Kibabage, hebu jitutumue kidogo, jitutumue mdogo wangu, jitutumue kuone wewe sio wa kawaida. Uongozi ni kuamini katika kile ambacho unaamini. Ukipatia hewala, ukikosea hewala. Leo hii Nickson Kibabage, mbavu ya kushoto inafanya kazi yake ipasavyo. Kila mmoja amesalute kwa usajili wake, kila mmoja anajuta Kibabage alikuwa wapi. Yuko pale Kibabage anafanya kazi yake ndani ya Simba, anachukua mali chini, anakuja juu, anapandisha, anashusha, anakaba, anapasia, anafanya unyama wote. Nickson Kibabage. Sura sio roho, sura sio roho. Ana sura nzuri lakini ana roho mbaya, ana roho ya kazi, ana roho ya kikatili, ana roho ya kinyama, ana roho ya kibandidu kutoka Afrika Kusini. Rushine, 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 Rushine. Yeah.
Uyazenzela, hello mntana uyazenzela, bathi uyazenzela, bathi yena uyazenzela. Bari chomi wantshwara mo a se mo teng, wantshwara mo a se mo teng, wantshwara mo a se mo, wantshwara mo ke mo teng. Bari chomi ke mo teng. Asam, engithi mina wantshwara mo a se mo teng, wantshwara mo a se mo teng, wantshwara mo a se mo, wantshwara mo ke mo teng, ke mo teng, ke mo teng. Asambe kanjena bathi ke mo teng. December manje baba, khipha imali. Indaba yakho ukuthi umongameli ayisebenzi baba, khipha imali manje baba. Sifuna ukuye Blanco baba, sifuna ukuye Nova baba, sifuna ukuyobona abantu. Khipha imali.
Naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame.
Ngithola nge-Friday yange-25 sonke siphethe imali. Ungenzani ungenzi sifuna imali. E-Friday yange-25.
Itakuwa ni utovu wa nidhamu, itakuwa ni utovu wa nidhamu uliopindukia, na Mungu hatotusamehe.
Kama tutamtambulisha huyu mtu alafu utakuwa umekaa, labda kama una udhuru, lakini kama mzima na buheri wa afya, tafadhali simama, tafadhali simama. Huyu sio mchezaji wa kawaida. Zaidi ya miaka 10 Simba Sports, zaidi ya miaka 10 kwa ubora ule ule, ametutumikia nyakati zote za shida, za raha, nyakati zote kwa uaminifu mkubwa. Amebaki peke yake, amebaki peke yake, mwenye moyo wa Simba, mwenye ari ya Simba, Shomari Kapombe. Kapombe, Baba Esther, show me the way.
Take me by the hand, show me the way I can go. Take me by the hand, show me the way. Take me by the hand, show me the way I can go. Take me by the hand, show me the way.
Wachezaji aina ya Shomari Kapombe hawatokei mara kwa mara. Itatulazimu pengine kupita hata miaka 20 mpaka 30 kumpata Shomari Kapombe mwingine ndani ya Simba Sports Club, ama inawezekana tusimpate kabisa, kama ambavyo hatujawahi kumpata Malota Soma mwingine, kama ambavyo hatujawahi kumpata Mustafa Hoza mwingine, kama ambavyo hatujawahi kumpata Zamoyoni Mwongera mwingine. Ndo hivyo hivyo tunaweza tukakaa miaka mingi bila kumpata Shomari Kapombe. Anastahili heshima, anastahili kutunzwa, anastahili kila kitu bora ndani ya Simba Sports Club. Shomari Salum Kapombe kutoka Kigoma, Tanzania. Mtu wa kazi kweli kweli, mtu wa shoka kweli kweli, acheki na kima, bonge moja la mtu, yuko serious na kazi yake hapa mjini. Mlete Yusuf Kagoma, mlete Yusuf Kagoma, mlete fundi wa boli, mtaalamu wa boli, mtaalamu kweli kweli kutoka kusini mwa Afrika, Neo Gift Maema, Neo Gift Maema, Neo Maema. Mtaalamu wa kupiga auta, mtaalamu wa kupiga pasi za auta, namba 10 yetu bora kwa hivi sasa, mtoto wetu wenyewe Morris Abraham, Morris Abraham, Morris Abraham, Morris. Bana Bakongo, Bana Bakongo, Ino Jospin Loemba. Bana Bakongo, Ino Jospin Loemba.
Ça, c'est la vraie organisation.
Tulianza kumfuatilia akiwa na timu ya vijana ya Serengeti Boys pale Gabon, tukaridhika na ubora wake. Akatoka hapo akaenda timu nyingine za Tanzania, tukaendelea kumfanyia tathmini, na baada ya kuzunguka kwa takriban timu tatu timu nne za Tanzania, tukasema sasa huyu amekwiva na anastahili kuja Simba Sports. Anacheza dimba la chini hapo, anakwenda kudabu yeye na Kagoma. Tuna K mbili, tuna Kevin na Kagoma, kata katika Kelvin Nashon, Kelvin Nashon, Kelvin Nashon, Kelvin Nashon, Kelvin Nashon.
Weka jelo niweke jelo niweke.
Mtu mwingine huyo, sura sio roho, sura ya upole, mtulivu, lakini ukimpa dimba la chini kazi anayoifanya utafurahi. Anaitwa Hussein Semfuko kutoka Tanga, Tanzania. Hussein Semfuko, Hussein Semfuko, mtu wa shoka kweli kweli. Kwenye kipindi hiki cha usajili wa dirisha kubwa, zikaanza taarifa anauzwa, kuna ofa imekuja kutoka sijui Uturuki, mara sijui anaenda Ulaya, mara yeye. Viongozi wa Simba hamna nia na ubingwa, mmeuza wachezaji wenu wazuri, maneno yakawa lukuki. Lakini mabibi na mabwana, hii leo namleta kwenu jezi namba 7 mgongoni. Msimu uliopita amekuja dirisha dogo, lakini amefanya kufuru ya hatari. Hatuuzi mtu, bado ana kazi ya kufanya, bado ana kazi ya kutufanyia wana Simba. Mlete Libasse, mlete Libasse, mlete Libasse. Timu ya taifa Senegali waliondolewa mapema kwenye World Cup kwa sababu hawakuwa na Libasse Gueye. Shauri zao. Mtoto mdogo, mtoto mpya ndani ya Simba msimu huu, kipaji maridhawa, kipaji bora, winga kushoto, winga kulia, namba 10 anazima, anafunga, anafanya kila kitu cha kimpira. Bakari Msimu kutoka Coast Tanga, Tanzania. Bakari Msimu, Bakari Msimu, Bakari we! Huu ndio mwaka wa Anicet Oura. Huu ndio msimu wa Anicet Oura. Huu ndio mwaka ambao wanasimba mtakula mema ya Anicet Oura. Tulieni, mazuri yanakuja. Tulieni, makubwa yanakuja. Tulieni, takwenda kumfaidi Anicet Oura. Anicet Oura. Mido ya boli, fundi wa boli anagonga namba 8, anagonga namba 10, anashuka chini namba 6, anakuja kupokea mali kushoto, anakwenda Kulia anakwenda anafunga mwenyewe na anatoa pasi. Kutoka Nigeria tumemchukulia kusini mwa Afrika, Ibrahim Jabar. Mwanzoni mwa msimu uliopita mambo yalikuwa mengi, maneno yalikuwa mengi kweli kweli. Wakamzonga kijana wetu, wakamnyima na kumkosesha raha, wakapambana wanavyoweza kumpambana kwa ajili ya kumpata, wakahangaika wanavyoweza kuhangaika kwa ajili ya kumpata, wakamshawishi wanavyoweza kumshawishi kwa ajili ya kumpata, wakafanya hila zote kwa ajili ya kumpata. Maneno yakawa lukuki, lakini mwisho wa siku, baada ya changamoto zake za kifamilia kukamilika, akarejea uwanjani na kila mmoja akashuhudia balaa kubwa ambalo amelifanya. Lakini kabla tuya alijapoa, tajiri Mohamed Dewji akasema wacha tumuongezee mkataba mwingine mpaka 2028 huko, awe na amani kijana, afanye kazi kwa utulivu kijana, afanye kazi kwa ubora kijana, aendelee kuitumikia Simba kijana. Eli Eli Elie Mpanzu.
Habaki mondongo, mwana mobali ko. Habaki mondongo, mwana mobali. Habaki mondongo, mwana mobali ko.
Macho yote kwenye screen, macho yote kwenye screen. Sitaongea chochote, kila mmoja aangalie kwenye screen ajionee kifuatacho. DJ Bike, DJ White, tuoneshe kwenye screen kuna mipango gani hapo. Wana Simba nataka kuona, hatutotaja jina, mtajionea wenyewe, mtasikia wenyewe. Nataka mshuhudie kwa macho yenu wenyewe, nataka muone wenyewe tunachokwenda kukifanya hivi sasa, tunayekwenda kumtambulisha hivi sasa.
Kwa Elie Mpanzu anaunyanyua Chama! Meja Jenerali Samuel ushuhudie maajabu, na ni maajabu yanayotoka kwa aliyezoea kufanya maajabu. Mwamba wa Lusaka Triple C Clatous Chota Chama anawaimbisha wananchi taarabu kwenye biti ya Singeli. Hakuona hiki kikija. Angalia kazi ameifanya Elie Mpanzu. What a magic! Nini hiki? Nini kinatokea? Pasi ya kuchuchumia ya Elie Mpanzu, and what an acrobatic from Clatous Chota Chama.
Ametoka kutengeneza, anakuja kumalizia bila kulitazama lango lilipo. Lecture ama mkufunzi Clatous Chota Chama kwao ni dola, lakini anaonyesha namna ambavyo anaweza kuwaadhibu waajiri wake wa zamani. Ni huyu hapa Kibisawala, imepigwa kutoka Kongo na inamaliziwa Ndola Zambia, inakaa.
Ni wa Simba.
Kuna haja maneno, kuna haja maneno, kuna maneno yanatosha kumwelezea Chama, kuna maneno mapya kumwelezea Chama. Hakuna maneno mapya, tutarudia tu. Lakini huyu ni binadamu aliyeumbwa kwa ajili ya kuitumikia Simba, aliyeumbwa kwa ajili ya kuwafurahisha wana Simba, aliyeumbwa kwa ajili ya Simba pekee. Na mwaka jana tulikumisi kwenye Simba Day, baba Chama. Karibu tena Simba, karibu sana Simba, karibu tena Unyamani. Wewe utakaa sana Simba mpaka uchoke mwenyewe ama ukiamua kufa, lakini wewe ni Simba milele, wewe ni Simba damu. Sasa huu ndio mshambuliaji bora wa msimu huu unaoanza sasa.
Huyu ndo mshambuliaji bora wa msimu huu unaoanza sasa, ndiyo top scorer wetu msimu huu. Huyu ndiyo kinara wa mabao msimu huu. Tumemtoa huko Afrika ya mbali, kutoka Mali, na ni Mali kweli kweli. Ni Ibrahim, ni Ibrahim, ni Ibrahim, ni Ibrahim Doumbia. Baba hilo